بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى أفهم، إنك تعلم ولا نعلم إنك علام الغيوب. Ndugu Waislam, tunaendelea na kitabu chetu Matnul Ghaya ala madhhabi al-Imam Shafi'i, na leo tuko katika fasli inayoelezea tofauti ya mwanamume na mwanamke ndani ya sala. Vipi mwanamke au aswali namna gani na mwanamume aswali katika hali ya namna gani? Hiki ndicho tutakachojifunza hivi leo. Faslun walmar'atu tukhalifu ar-rajula fi khamsati ashya. Mwanamume anatofautiana, asema mwanamke anatofautiana na mwanamume katika mambo matano. Ndani ya sala mwanamke iko anakwenda tofauti na mwanamume kwenye mambo matano. Farrajulu yujafi mirfaqaihi an jambihi an jambaihi, mwanamume anatakiwa aweke kipepsi chake mbali na mbavu zake. Hiki sehemu cha hapa hiki mwanamume habani kwenye mbavu, anatakiwa aki nini kwa nje. Usibane mbavu zako kwa kuanzia kwenye kipepsi na kwenye mfupa panya, usiubane kwenye mbavu zako. Hivi ndivyo anavyotakiwa mwanamume aswali katika sura hiyo. Wayuqillu batnahu an fakhadhaihi fi rukui wasujudi, na aepushe mwanamume tumbo lake lisigusane na mapaja wakati wa kurukuu na wakati wa kusujidi. Usijiminye ikawa tumbo lako lina, umesujidi karibu hapa, tumbo lako linagusana na mapaja wakati wa kurukuu au wakati wa kusujudi. Unasujudi mbali kidogo ili kuliepusha tumbo lako lisigusane na mapaja yako. Lakini sasa taabu iliyoko hii miswala au haya mabusati yamechorwa mistari, inakuwa mistari iko karibu karibu, kwa hiyo mtu analazimika akutanishe tumbo lake na mapaja yake. Itakiwavyo sio hivyo, lakini sasa ndio tumeingia kwenye mtihani huo. Haya, wayajaharu fi mawdhi'i aljahari, mwanamume anasoma kwa sauti kwenye sehemu za sala zinazosomwa kwa sauti, kama vile salatul maghribi, raka ya kwanza na ya pili mwanamume anasoma kwa sauti. Sala ya isha raka ya kwanza na ya pili mwanamume anasoma kwa sauti. Asubuhi zote anasoma kwa sauti. Salatul jumaa anasoma kwa sauti. Wa idha nabahu shay'un fi salati sabbaha, mwanamume kimpata chochote cha kumzindua imamu wake au na yumo ndani ya swala, mwanamume atasema subhanallah, kama ulivyo taratibu. Mtu akikosea kule, imamu amekosea, unasema subhanallah. Hayo yanahusiana na mwanamume. Wa auratu rajuli ma baina surratihi wa rukubatihi, uchi wa mwanamume ni eneo lililo kati ya kitovu chake na magoti yake. Ili eneo la katikati hapo ndio uchi wa mwanamume. Endapo atasali haliyekuwa kafunika maeneo haya, sala yake itakuwa sahihi, isipokuwa kuna kitu kinachoitwa murua. Murua ni heshima na nidhamu. Unakwenda kuzungumza na Mungu, hata kama sheria imekuambia hivi swala imeswi, lakini tizama, hebu vaa nguo, vazi lenye nidhamu na heshima nzuri. Hivi kweli uvae pensi linaloishia magotini na singlendi kweli? Imevuka, pensi imevuka kidogo magoti na huku singlendi imefunika kitovu, sala itasihi. Lakini je, hivi kwa viongozi hao wa kiserikali unaweza kwenda na mavazi hayo? Murua ndo tuambie huwezi kwenda hivi. Sasa unakwenda kuzungumza na unakwenda kumsujudia Mungu, unakwenda kumlalamikia haja zako Mungu, unavaa nguo kama hizi? Hapa ni pale inapokuwa nguo hakuna na namna gani, Ndio mtu anaweza kuvaa hivi sawa, sio kama sala haitosihi, itasihi, lakini hauna murua wewe. Haya, walmar'atu, ama mwanamke sasa, yeye anavyoswali katika sala yake, tadummu ba'daha ila ba'd, mwanamke anatakiwa ajikusanye mwili wake, hauachi huru kama mwanaume, anajikusanya, anasijidi karibu karibu, anakusanya mikono yake na bana yale matiti yake. Umeona? Watakhfidu sautaha bihadrati rijali alajanibi, na mwanamke sauti yake inatakiwa iwe chini, sio mwanamke anapayuka tu hey! Ah, bwana we, sauti ya mwanamke iwe ndogo ndogo hivi pale wanapokuwepo wanamume ambao kisheria wanaruhusiwa kumwoa. Wa idha nabaha shay'un fi salati, ama kikimpata kitu mwanamke ndani ya sala, imamu wake ametaka kumzindua kitu, safaqat, atapiga mkono wa kulia ndo atapigia mkono wa kushoto juu ya kiganja hivi, sio hivi, hivi hapana, turuhusi tunafanya hivi. Mwanamume yeye anasema subhanallah. Kwa hiyo ni tofauti kati ya mwanamume na mwanamke.